Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kevin Sowax, bwana wa Hamisa Mobetto, mpenzi wa Hamisa Mobetto, mume mtarajiwa wa Hamisa Mobetto, kipenzi rahadhizi darling nyonga mkaliahini wa Hamisa Mobetto ambaye ni Kevin Sowax amekuja bwana hapa kwa Hamisa Mobetto na kufunguka mazito kweli kweli baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti video akiwa katika mwonekano mzuri, amependeza. Nataka nikwambie vitu vya kufanya katika maisha kabla tujaendelea. Unachukua masaa 24 ambayo ni siku moja, au sio? Sasa katika ile siku unaigawanya mara tatu. Unaigawanya mara tatu unapata ni masaa manane manane. Kwa hiyo masaa 8 ya kwanza kuanzia ile saa 1 mpaka saa 8 unafanya kazi. Kuanzia saa 8 unachukua tena masaa 8 mengine, ambapo kwenye masaa 8 unachukua masaa 3 unafanya mazoezi, masaa 3 unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu wako, masaa 2 unatoka out na marafiki zako au kutoka out na familia yako, kuwa karibu na familia yako na kufanya chochote kile, ili mradi wanasema kujiburudisha mwenyewe, au sio? Masaa mawili maana yake anakuwa masaa 8. Masaa 8 mengine unatumia kwa ajili ya kulala. Unaona bwana? So unalala masaa 8, unafanya kazi masaa 8, yale 8 yanayobakia matatu na unafanya mazoezi, matatu unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu wako, mawili unatoka out na marafiki zako na vitu kama hivyo, unatoka out na familia yako na kula burudani. Ukifanya hivyo basi maisha ni ya raha mstarehe. Nimewambia kwamba sasa hivi bwana nitakuwa nawapa tips za maisha, sheria pamoja na vitu mbalimbali kabla hatujapiga story kuhusiana na hawa mastaa. Tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax, mwanaume wake huyu Kevin. Na Hamisa bwana ametoka kukuletea story kwamba ameposti bwana video katika muonekano mzuri, amependeza, amewaka. Anafanya tangazo lake la Tigo, tunafahamu ni ambassador barozi wa Tigo Tanzania. Unaona bwana. Sasa hapa bwana Kevin Sowax baada ya kumuona Hamisa Mobetto bwana kapendeza katika muonekano mzuri, amewaka, amewakika mtoto, kila kitu kimekaa mahala pake. Amekuja na kuandika kwamba wife is shining every day. Wife is shining every day. Moni Sonel. Naona bwana, so hapa nadhania ni Kifaransa, Moni Sonel manake sijui ni nini. Moni Sonel, okay, ni Moni Soleli. Huyu akaja akasema kwamba shemeji anasema, shemeji ameshasema wewe ni nani ubishe. Akaja akasema shemeji kama shemeji yacho we. Kwa sababu kwamba Kevin Hamisa Mobetto, hebu njooni chapchapu jamani, kabla wabongo hatujajaza replies. Yakaja akasema kwamba Kevin, je, umekuwa single kwa muda mrefu? Mwenyezi Mungu kakukutanisha na watu kwa namna tofauti tofauti. Lengo letu ni kwa wanaume na wanawake wanaohitaji wenza wao. Jamani. Kwa sababu kwamba Kevin, you know why she is shining every day. Anasema it's because of you. Anasema kwamba you are loving her tight. Kwamba you are loving her right, and anasema thank you so much for that. Kaweka emoji pale ya kushukuru. Yakaja akasema kwamba Kevin Sowax, it is because of you. Anasema shame darling, that's why she is shining every day. Yakaja akasema Kevin Sowax, it is because of you, shame darling. Yakaja akasema kwamba Kevin alafu gentleman ya kommentigi bwana, be serious bwana. Yakaja akasema kwamba Kevin, nunua iPhone used hata kama ina tatizo lete inbox bei nafuu. Okay. Yakaja akasema Kevin, take her home. Yakaja akasema Kevin, she really works so hard. Kwa sababu kwamba Kevin safi sana shemeji. Kwa sababu kwamba Kevin shemu ukimwacha dada yangu na kusomea Albadiri. Yakaja akasema Kevin, akaandika Kifaransa. Kwa sababu kwamba shemera kama shemela, shemu wa taifa, chombo ya Kevin Sowax. Kwa sababu kwamba Kevin bado hujasema yani mpaka useme yani hapo bado. Kwa sababu kwamba oh hawa shemeji. Kwa sababu kwamba du maka hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kwamba lo mpaka tuseme tu, mpaka tuseme na tutasema tu, yani na tutasema. Hamisa Mobetto kama ni bwana umepata. Anasema kwamba yani bwana Kevin Sowax deep down always anakufikiriaga wewe tu Hamisa.
Akaja akasema kwamba your wife is very very smart, clean and hard working. Congratulations, we love you so much shemeji. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kevin, kama ni mwanamke umepata baba. Mwingine akaja akasema huo na shepu jamani, unaweza ukavaa wewe ukawa kituko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kibanda cha M-Pesa. Huyo akaja akasema kwamba da, Mnyamwezi wangu unatuwakilisha vyema sana. Anasema kwamba tushachoshwa na makelele za wa Iraki na wale wengine, kutwa wao kudai ndo wazuri. Anasema tuwakilishe mama la mama Hamisa Mobetto. Sasa huyu hapa anasema Hamisa Mobetto kama Mnyamwezi anawawakilisha vyema kweli kweli Wanyamwezi wenzake, kwa sababu wamechoshwa na wale watu ambao ni wa Iraki ambao wanasema kwamba wao ndo wazuri Tanzania nzima kila siku. Mwingine pia akaja akasema kwamba wengine wapi? Yeye akaja akasema wale wenye makomwe weupe wale nimewasahau tu. Yeye akaja akasema jamani, mimi ninachojua kila kabila kuna wazuri na wabaya, so wasijishaue sana. Kwa sababu kwamba Wairaki tumefanyaje tena jamani? Yeye akaja akasema na Kajala hawa wamejua kwamba Hamisa na Kajala Masanja wamejua kutuwakilisha vyema kanda ya Ziwa. Kwa sababu kwamba sasa huyo naye utamfananisha na hilo kabila unalolisema. Wao wako natural na huyo fake ndo unamfananisha kweli. So huyu hapa anasema kwamba Wairaki wako natural lakini Hamisa Mobetto ni fake fake. Kwa sababu kwamba wacha wewe, kwa hiyo unataka kusemaje labda? Anasema kwamba mimi nahisi umemfahamu Hamisa leo. Kwa sababu kwamba hata kukaa si mnaona anakaa kimalaika. Anasema kwamba hata kukaa si unaona anakaa kimalikia. Sio unarukia kwenye gari kama kuku kishingo. Yakaja akasema kwamba kumbe kuku kishingo kuna namna vyenye wanaruka. Yakaja akasema mbona kuku jamani, mbona kuku kishingo tena wenye kidali. Yakaja akasema kwamba hii kuku kishingo nimeipenda. Kwa sababu kwamba yani huyu kuku kishingo ungejua kusoma wewe ungetusumbua sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani kibebi, yani kibeba hela iwe, yani kubeba hela iwe kazi kuliko kubeba hizo pombe.